Alika Baba Askofu Zakaria Kakobe wa Full Gospel Fellowship.
Mheshimiwa Rais, naomba uniwie radhi kidogo. Katika utaratibu wa dhehebu letu tunalazimika kuanza na neno kidogo fupi, alafu ndipo maombi yaje ndio yanonoga. Kwa hiyo kama itakupendeza, basi tutaanza kwa neno fupi, alafu maombi yatafuata. Mheshimiwa Rais, katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 26 Biblia inasema, ole wenu watu wote watakapowasifu. Hata ungefanya kitu gani, huwezi kusifiwa na watu wote. Na Mungu hapa anasema kama utasifiwa na watu wote, basi ni ole wako. Na hapa tumekusanyika kwa ajili ya sherehe kubwa kwa ajili ya ndege hizi za Air Tanzania. Ni jambo zito na kubwa, lakini usitarajie watu wote watakusifu. Wako watu ambao wanakusifu wakati umekufa, wakati wanaweka udongo kaburini ndio wanasema pengo hili halizibiki. Na hata ungepeleka gunia mia mia za mchele kwenye kila kaya nchi nzima, wako watu wengine watasema inakuwaje, labda natuletea sumu. Ole wenu watu wote watakapowasifu. Mheshimiwa Rais, mimi huwa ni mbishi kidogo, na ukiniona nimekanyaga mahali kama hapa, ujue umenikosha. Na sijui kama kuna watu wengine wamekoshwa kama Kakobe kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Kama ni hivyo, hebu piga makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Na watu wengine sasa wanasema mnamwabudu, mnamsifu mno. Warumi 13 mstari wa 7 Biblia inasema watu wote wapewe haki zao, anayestahili heshima apewe heshima. Kwa hili Mheshimiwa Rais, unastahili heshima zote, na umetukusanya hapa bila kujali itikadi zetu za kidini, za kisiasa, za kikabila. Huo ndio uzalendo wa kweli tunaoutafuta. Na wengine wanasema lakini hizi kodi zetu hizi ndege, sasa sifa zote za nini kwa Mheshimiwa Rais Magufuli? Ukitoka London Uingereza, ndege inapotoka London Uingereza kutua New York Marekani, inapita juu ya bahari kwa kama masaa 7. Wale wengi waliosafiri kule utaona wasafiri wengi wakitua New York wanapiga makofi na vigelegele kwa rubani. Sasa mtu mmoja akasema, tunampigia makofi rubani wakati tumelipa nauli ya nini? Ndivyo ilivyo sasa hivi. Tumelipa kodi zetu kweli, lakini tunaye rubani Rais John Pombe Magufuli. Nikwambie Mheshimiwa Rais, ukiona hizi shangwe na makofi na vigelegele hivi, pamoja na kwamba sio watu wote wanakusifu, ujue wako watu wengi wanashangilia kazi zako. Na leo nikwambie tu neno moja, uliwahi kutuambia kule nyuma unashindwa kulala pale kwenye kitanda kwa sababu kimejaa mafaili, lakini leo tunakusihi, hebu jipongeze ulale leo. Ujue wako watu wanakushangilia kwa kazi zako.
Bila shaka utalala leo eh? Asante sana. Basi tumuombe Mungu sasa. Mungu mwema, asante kwa sababu taifa linaposimama mbele zako na kusema linahitaji maombi, neno lako linakuwa kweli. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14, ikiwa mbingu zitakuwa zimefungwa, nzige watakuwa wameachiliwa katika nchi, tauni itakuwa imeachiliwa katika nchi, watu wakinyenyekea wakaja kwa maombi mbele zako, utaiponya nchi. Taifa limenyenyekea mbele zako, ndio maana linahitaji maombi kabla ya uzinduzi wa ndege hii. Baba, nakusihi uiponye nchi ya Tanzania. Milango yote iliyofungwa uifungue. Ijulikane waziwazi leo umetenda neno jipya tunapoanza mwaka wa 2019. Jina lako litukuzwe, na umesema lolote muombalo aminini ya kwamba mmelipokea nao litakuwa lenu. Na kusanyiko lote hili tunapoitika kwa nguvu na kusema asante, Baba mbinguni usikie. Tuseme wote asante, asante. Piga kelele maneno hayo, asante, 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 asante katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.
Asante Baba Askofu Kakobe. Mheshimiwa Rais, tunao viongozi mbalimbali wa dini wako hapo, tunaomba kwa ruhusa yako kama ulivyoruhusu tuendelee kualika kwa ajili ya dua na sala.
Kutoka kanisa.